Tume ya Uchaguzi ambayo hivi karibuni imekuwa ikiendelea na kusimamia mambo mbali mbali ya msingi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, huku tume hiyo ikihamasisha swala zima la amani na mambo ya msingi ya kuzingatia kwenye kupiga kura. Akizungumza na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, msimamizi wa uchaguzi wilaya Kaskazini B, Mariam Majid, ameeleza mambo yasiyofaa na yasiyotakiwa kufanyika wakati wa uchaguzi. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi ni Tusaid Tuesday.
Unapokwenda kituoni usivae nguo ya kwa sababu pale bado kwanza wewe ni mpiga kura. Tumefahamiana? Na wala usije ukenda na silaha yoyote. Nenda na kitambulisho chako cha kupigia kura. Tumefahamiana? Ukishaingia pale wako watendaji wa tume watakushughulikia, na wale ambao kuna wenzetu wenye mahitaji maalum, tume imejipanga tayari, wote wale watahudumiwa pasipo na shaka na matatizo yoyote. Unakwenda, tumeweka daftari, anajiangalia jina lake, anaingia kwenye chumba kwenda kupiga kura. Akimaliza anarudi zake nyumbani kwenda kufanya shughuli za nyumbani, anaiachia tume iendelee na mambo mengine. Usije tukashawishika, tusije yani wewe ushamaliza kura, kupiga kura, nenda zako nyumbani kafanya shughuli zako nyingine. Anoenda kuvua akavue, anoenda wapi aende kulima akalime. Hii nchi tuiache na salama. Tunapopewa ile karatasi ya kupigia kura, tayari wako watendaji wa tume watakukabidhi zile karatasi ya kura kwa upande wa rais, udiwani na uwakilishi. Usije ukaharibu karatasi ya kura au usije ukaharibu kura yako. Mtilie mgombea yule ambaye wewe unayemtaka. Na kwa wale ambao wenye mahitaji maalum, tume imejipanga kwa kutumia kifaa maalum ambacho tunaita tactile ballot, ambayo hii kuna process maalum. Wale wenye mahitaji ya uoni wanaweka alama yao pasipo na shaka yoyote. Anayestahiki kupiga kura, kama tulivyosema, awe na kitambulisho cha kura tayari, kitambulisho cha kupigia kura kile ambacho kipya, sio vile vya zamani. Tumefahamiana? Msije mkajichanganya. Kuna vitambulisho ambavyo vimetolewa vipya na tuliandikisha, na wale wengine walikuja kubadilisha na wamevipata vitambulisho hivyo. Na vile unapokwenda pale, unakwenda wako watendaji unawapa. Hiyo ni sifa kuu. Kama huna kitambulisho huruhusiki kupiga kura, na hiyo kura unaenda kupiga katika eneo lako.
Tunataka uchaguzi ufanyike wa huru na wa haki bila ya fujo lolote. Jamii lazima ihamasishwe kwa sababu wapo wengine ambao kwa makusudi wamekaa kwa ajili ya kuvuruga huu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kwa lengo la kuwavuruga viongozi wetu. Ndio maana hizi taasisi, tume kama tume ikaamua kwa makusudi kuzipa elimu, kutoa na taasisi pamoja kuzipa elimu, lakini pia taasisi ziweze kufikisha ujumbe kwa jamii ndani ya mikoa yetu hii ya Zanzibar. Kwa wanajamii, mwitikio wao tumeuona ni mkubwa sana, wamehamasika, wamejitokeza kwa wingi, na tunafikiria kwamba lengo litatimia. Itakapofika siku ya kupiga kura, watafata malengo ambayo tumewapa pamoja na tukishirikiana na Tume ya Uchaguzi. Tunaamini kwamba uchaguzi utakwenda huru na wa haki kwa kupitia mafunzo haya.